It's another case of road carnage in the country. 13 people, including 3 children, died last night after a bus collided with a truck at Sultan Hamud along the Nairobi-Mombasa highway. The Mombasa-bound bus was carrying 59 passengers from Mwingi. Sharon Momanyi brings us the story.
At about 11 p.m. Saturday night, at this spot in Ngokomi along Nairobi-Mombasa highway, a bus carrying 59 passengers collided with this truck, killing 10 people on the spot, 3 succumbing to injuries while receiving treatment, and 31 others were injured.
He was trying to overtake another vehicle, and unfortunately, as he was overtaking, he had not taken precautions of the incoming vehicle. Then he had head-on collision with the lorry, that is the main truck, which was carrying some pallets to Nairobi.
Both the driver and the turnboy of the truck died on the spot. The truck is said to have burst into flames soon after the collision.
Niliangalia, nikarudi pale mbele, nikakaa kwa ile kiti ya kondakta ya mbele. Nikiwa pale, tukaendelea kuongea, nikasikia, sababu nilikuwa naangalia makaratasi, nikasikia kondakta akiambia dereva, "We rusha hii gari kando, hii lori iko upande yetu itatuingia." Kidogo tu sikujua nini iliendelea, mimi nilijikuta nje.
Lori ilikuwa inakuja na mwangaza, ilikuwa inakimbia na sisi tulikuwa tunateremka. Vile niliona hiyo basi, vile lori ilikuwa inakuja, mimi nikaanza pika nduru. Ilikuwa inachukua laini yetu kidogo, inaiba vizuri, inakuja pande hii. Sasa ndio hiyo ilikuwa kwa kichwa, lakini ikutupatia end condition, ilitupatia ubavu, ndio ilituchukua naye upande huu. Sababu tungekuwa ni kichwa yote, tungekuwa tumeisha yote.
The bodies of those who perished are being preserved at the Machakos District Hospital. 28 people who suffered minor injuries were treated at the Sultan Hamud Nursing Home. At the Makindu Level 4 Hospital in Makueni County, Lydia Peter and her 7-month son are among 8 survivors rushed to the hospital with serious injuries. She was traveling with her husband and 2 children for a holiday in Mombasa. Lydia has not traced her husband and daughter.
Nilipotolewa kwa gari, nikauliza mtoto wangu ako wapi? Nikaambiwa mtoto yuko hapa, nikapewa. Nikauliza mzee wangu ako wapi? Sikumuona, msichana sikumuona. Sasa nikakimbizwa hospitali. Tangu hiyo jana sikuwaona.
The hospital often receives victims of road accidents, with the numerous accidents on the Nairobi-Mombasa highway. Meanwhile, there were a number of casualties when a 62-seater bus overturned on the Nairobi-Mai Mahiu Road. There were no immediate reports of any deaths. The Ngokomi accident adds to the numerous fatal accidents realized in recent times and really adding to the growing concern of the calamity that is road carnages in the country. Sharon Momanyi at the Makindu Level 4 Hospital in Makueni County.